Tangia watu tuanze kumfahamu star wa mziki Tanasha Donna alivyokuwa kwenye mahusiano na mwanamuziki Diamondplatnumz, lakini hata baada ya kuachana na star huyo kimziki, wengi sana tulizania kwamba Tanasha alikuwa ndio mwanamke pekee ambaye hakuonekana kuwa na beef na maex wa Diamondplatnumz. Yani kuzungumzia zile swala za kwanza kumchukua Tanasha kumfananisha na Zari, ama Tanasha mwenyewe pia kutaka kujifananisha na Zari na maex wengine wa mwanamuziki Diamondplatnumz. Vile vile Tanasha alionekana kutotaka kabisa kuongelea nini ambacho kilikuwa kikiendelea kati yake yeye pamoja na maex wa star huyo kimziki ambaye anafahamika kama Diamondplatnumz. Lakini hili limekuwa ni tofauti sana. This time Tanasha Donna huenda akawa anajizuia sana kuto kuonekana kwamba ni mtu ambaye alitaka kuingia kwenye hizi drama na maex wa Diamondplatnumz hata baada ya kuachana na star huyo kimziki. Lakini unaambia mwanamama Zari the Boss Lady ameamua kuliamsha fukuto lake na mwisho siku kuonekana kwamba yeye amekuwa akilitafuta beef kati yake pamoja na Tanasha Donna kwa muda mrefu sana. And this time Tanasha Donna ameonekana kuwa on it na ilo beef, na mambo yameanza kuonekana kuwa beef beef kupitia mitandao ya kijamii. Inawezekana kama ni siku mbili tatu hivi Zari kupitia ukurasa wake wa Instagram aliamua kupost kuhusiana na wale maslay queen ambao wanakuwa wakislay sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini eventually baada ya swala zima la janga la corona kuchukua nafasi, ni kama maslay queen wamekwisha kabisa. Yani hatuoni maslay queen wakiwa na post zile nyumba kama mahoteli na bla bla nyingine kama hizo, kuonekana kwa watu ambao wamekuwa wakiishi maisha mazuri sana. So Zari aliposti picha akionyesha kama nyumbani kwake na akataka kwamba anatamani mahoteli yafunguliwe ili maslay queen wale fake fake waanze kuonekana mitandao ya kijamii, kwa sababu sasa wanaonekana kama wamekufa kabisa, ni kama ni watu ambao this time hawaonekani kabisa kuendelea kula lile bata kwa sababu kila kitu kiko closed down. So baada ya andiko hili, watu wengi sana, kila mmoja alikuwa anafikiria Zari the Boss Lady alilenga Slay Queen nani kwa hususan zaidi, alilenga nani, kwa sababu wengi sana tulifikiria kwamba Zari ana maadui wengi, lakini hili kitu ni kitu ambacho huenda alikilenga maalumu kwa mtu gani?
Hi everyone. So jokes aside, we need to appreciate the people that are working tirelessly behind the scenes for our well-being, our health, our protection.
Na watu wengi sana hatukufahamu kwamba Tanasha Donna kumbe yeye pia ni among of the Slay Queens, and so far hatujafahamu kama Tanasha yeye ni fake Slay Queen ama yeye ni real Slay Queen, lakini Tanasha pia ni Slay Queen ambaye dongo hili Zari the Boss Lady aliliset kwa mwanadada huyu Tanasha Donna.
I'm speaking of heads of states, doctors, nurses, healthcare givers, medical personnel, your different forces of security. These people are working tirelessly behind the scenes for us, for our protection and health.
Tanasha kama kawaida yake ni mtu ambaye anachukuaga muda fulani kufikiria jambo alafu ndo anakuja na kupatia jibu.
And tonight, President Cyrus must be tweaked, properly because he's tired. There's so much going on in his life right now.
Hii ni moja sifa ya mwanadada Tanasha Donna, na watu wengi sana muonekana kumpenda mwanadada huyu, kuonekana kwamba anakuwaga ni mtu fulani ambaye yuko so direct, lakini vile vile ni mtu ambaye yuko makini sana kwenye jua swala ambalo limekuwa likija kumwattack kwenye maisha yake.
And people now have to make memes of that, or the internet is now making jokes. Come on. Some of these people are not even simping because they want the best for their citizens, for their country.
So Tanasha amechukua kama siku mbili tatu ama nne baada ya post kupostiwa kupitia ukurasa wa Instagram wa Zari the Boss Lady, na akaona kwamba huenda huyu ni mwanamama ambaye anataka kunivaa kiundani zaidi.
Can we at least appreciate them and put the jokes aside, please?
Basi guess what, ngoja mimi pia nimvae kiundani zaidi. Tanasha akaamua kumjibu Zari the Boss Lady. Yeye pia kama kawaida akaamua kwenda direct moja kwa moja, lakini unahitaji kutikisa kichwa zaidi kufahamu kwamba hili ni jambo ambalo Tanasha Donna aliamua kumjibu Zari the Boss Lady. Tanasha aliposti picha zake fulani hivi kama tatu akiwa amevalia swimsuit ambayo ni nyeusi fulani hivi, na kama nafahamu sasa hivi yuko kwenye location mbalimbali za kuendelea kuandaa kazi zake nyipya za kimuziki ambazo yeye aliziahidi kuzitoa ndani ya 2020. Kwenye caption ambayo Tanasha Donna alipita nayo alisema kwamba niliahidi kuhamia kwenye nyumba yangu, ambayo kama alitoa ali cha kusema kwamba alibidi kuhamia kwenye nyumba yake mpya ambayo alipanga kuhamia wiki mbili zilizopita. Akasema kwamba sijahamia kwenye hii nyumba kwa sababu ya vitu fulani ambavyo nilikuwa naitamani kuzaidi kuviweka sawa, lakini so far nimeona kuna mtu ananiattack na kuniita kwamba nimekuwa siishi kwenye nyumba zangu, so far siendelee kupiga zile picha za bata ambazo mimi nimekuwa nikiendelea kuzipicha. Akaendelea kusema kwamba hivi ni vitu ambavyo mara nyingi sana navifanyaga alafu viko so real. Zile picha ambazo mnaziona za nyumba zangu, picha ambazo mmekuwa mkiziona za ndinga zangu, hizi ni picha ambazo zimekuwa ni maisha yangu ya kweli zaidi. Na kama mimi ningekuwa basi ni mtu ambaye napenda kufake sana maisha, ningechukua hata lile ndinga nililoliacha kule kwa Tanzania kwa mwanamuziki Diamondplatnumz. Akaendelea kusema kwamba so far unakuta mtu ambaye anaongea vitendo kama hivi ni mtu ambaye aliishi kwenye nyumba ambayo alipewa na ex bebe wake, aliipi vile alikuwa ni mtu ambaye anaendesha ndinga ambayo pia alipewa na ex bebe wake. So hili ndio moja kwa moja likatupa dongo ambalo Tanasha aliamua kulijibu na kumpatia mwanamama Zari the Boss Lady baada ya kuonekana kwamba Zari aliamua kumwattack Tanasha na Tanasha akaamua kuattack back na kumjibu mwanadada huyu Zari the Boss Lady.
So ni kama Tanasha anadai kwamba yeye ni mtu ambaye ni real slay queen, yani mtu ambaye akiamua kuslay na maisha yake basi ana slay kinoma sana. Tanasha anaonekana kwenye kazi zake za kimziki ambazo amekuwa akizifanya, ni mtu ambaye mziki wake kama anafahamu amekuwa akijilipia kila kitu. Hata alivyokuwa kwenye mahusiano na star huyo kimziki, kwenye kuandaa EP yake na vitu mbalimbali alivifanya yeye mwenyewe. Lakini kitu ambacho labda naweza nikasema alipewa support kubwa sana ni promotion tu ambayo ilikuwa inapewa kupitia mitandao ya kijamii pamoja na Diamond pamoja na mastaa wengine ambao walikuwa wakiendelea kukifanya. So Tanasha anadai kwamba maisha yake mara nyingi sana amekuwa ni maisha ya ukweli, hajawahi kuwa ni mtu ambaye alifake zaidi, na ndio maana hata zile picha ambazo zilisambaa zikimuonyesha kama alikuwa kwenye nyumba fulani ya kifahari, alidai moja kwa moja na kusema kwamba sasa hivi niko hotelini and so far wiki mbili zinazokuja nitahamia kwenye nyumba yangu. Ni kama anamshtaki Zari the Boss Lady ambaye yeye anakuwa akimwattack Tanasha na kumdai kwamba hivi sasa hapigi picha za nyumba, hapigi picha za gari kama lile gari ambalo lilizawadiwa ni Diamond lenye takriban milioni 200. So Tanasha anamalert Zari kumwambia kwamba wewe sio mtu ambaye huenda ukaja kuniattack mimi juu ya swala zima ya fake slay queen, kwa sababu wewe pia ni mtu ambaye unaishi kwenye nyumba ambazo ulipewa na marehemu mpenzi wako, lakini vile uliwahi kuishi kwenye nyumba ambayo ulipewa na Diamond Platnumz, lakini vile ulishawahi kuendesha ndinga la Diamond Platnumz hata baada ya kuachana na star huyu wa kimziki. So ni kama Tanasha ametoshia question mark fulani visa kufikiria yeye na Zari the Boss Lady nani ndo ambaye anaweza kawa ni real slay queen ambaye ana slay kwenye vitu ambavyo ni vya kwake kabisa, ama ana slay kwenye mali ambazo ni za kwake kabisa, kwa sababu ukiangalia Tanasha ameacha kila kitu ambacho alipewa na mwanamuziki Diamond Platnumz alivyokuwa kwenye mahusiano yake. Anazungumzia swala zima la gari na bla bla nyingine kama hizo. Lakini ukija kwa Zari the Boss Lady, aliacha nyumba baada ya mitandao ya kijamii pamoja na Diamond Platnumz pia kumwattack na kumtaka aondoke kwenye nyumba hiyo. So ni kama aliendelea kutumia hivyo vitu. Hata this time pia Zari baada ya kuondoka na nyumba ya Diamond Platnumz alienda kwenye nyumba ambayo anadai King Boy wake huyu mpya ambaye ni mume wake alimnunulia. So still Zari the Boss Lady amekuwa akiendelea kuscroll, ameendelea kuishi kwenye maisha ambayo ni nyumba ambazo sio za kwake ama ni nyumba ambazo hajazinunua kwa pesa zake halali kabisa. Na Tanasha Donna yeye akaamua kumvaa na kumtaka kwamba unaweza ukawa unasema mwenzie ni wako ma fake reels au ma fake, nazungumzia Slay Queen, at the same time wewe ni mtu ambaye umekuwa ni fake Slay Queen, kwa sababu kila kitu ambacho unakitumia mali zako na kila kitu ni mali ambazo zimekuwa zikibelong kwa watoto wako pamoja na watu ambao ulikuwa nao kwenye mahusiano ya kimapenzi. Kuna moja story ambayo ilikuwa inasambaa na kusema kwamba Zari alikuwa anataka zile mali za mtoto wake ambayo alibidi akifikisha miaka 12 apewe ile mtoto wake wa kwanza kabisa ambaye alikuwa naye na marehemu Ivan Don. So inaonekana kwamba still Zari ameendelea kukachi zile mali mpaka sasa, akidai kwamba mtoto wake huyo hata kama amefikisha miaka 18 bado ni mdogo. So hili na Tanasha ni kama akaamua kuliweka wazi zaidi, ameamua kufichua vitu vingi sana ambavyo watu tuliamini kwamba Tanasha singeweza kufanya kitendo kama hichi, lakini inaonekana labda maji ya shingo akamfikia na yeye akaamua kubwaga kila kitu ili Zari the Boss Lady aamue kumwacha kabisa mwanadada Tanasha Donna, ili usiendelee kuscore tena na maugomvi ama kuscore tena na dramas ambazo Tanasha Donna ambazo amekuwa akiletea pamoja na Zari the Boss Lady. So ni kama Zari ameendelea kushikilia mali nyingi sana ambazo amekuwa akizipewa, na unaambia hata ile nyumba Diamond Platnumz ambayo aliondoka sio kwamba ni nyumba ambayo ameamua moja kwa moja kumrudishia mwanamuziki Diamond Platnumz. Still ile nyumba iko chini ya mikono ya Zari the Boss Lady, japokuwa hati iko huku kwa Mama Dangote, lakini still kila kitu kinaendelea kuwa Zari the Boss Lady. Lakini ukiangalia hata ndinga ambazo Zari amekuwa nazo bado ni ndinga zile ambazo Diamond Platnumz alimzawadia Zari the Boss Lady walivyokuwa kwenye mahusiano yao ya kimapenzi. So still ni kama Zari amekuwa akiendelea kuonekana kama akijitahidi sana kutengeneza drama za kimtandao, akijitahidi sana kumwattack Tanasha Donna na kutaka kumharibia kabisa, lakini Tanasha akamwambia kwamba mimi ni mtu ambaye nimeamua kuishi maisha yangu na nimeamua kuendelea kuslay vile ambavyo mimi nimekuwa nikipenda zaidi, na ndio maana nikaamua kuachana na mali zote na sikuwa na mahusiano na Diamond Platnumz kwa ajili ya mali, na wala sikuwahi kuslay kwenye vile vitu kwa ajili tu ya mali ambazo Diamond Platnumz alishawahi kuwa nazo. Hata slay pale ambapo yeye anahisi anafaa zaidi kuslay, na vile anaamini kwamba hajawahi kufake maisha yake ya kuslay kabisa. So far ni kama Zari the Boss Lady ndio mtu ambaye amekuwa akiendelea kufake zaidi maisha ambayo yeye amekuwa akislay nayo katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo mpaka sasa inaonekana Tanasha 2 Zari the Boss Lady bila, kwa jinsi ambavyo Tanasha ameamua kumwataka vilivyo mwana mama huyu Zari the Boss Lady. Hao wote ni maex wa mwanamuziki Diamond Platnumz, yani watu ambao mpaka sasa they have nothing to do na mwanamuziki huyu Diamond Platnumz, labda tu kwa sababu alizaa na mwanamuziki huyo, lakini hamna hata mmoja ambaye amekuwa na mahusiano na star huyo kimuziki. So ni kama Tanasha anaona haina haja tena ya kuendelea kublag ama kuendelea kuwa na mabifu na watu ambao yeye pia hahusiki nao kabisa.
Kama alivyoweka wazi kupitia jarida la True Love ambalo alilifanya mwezi wa Aprili, sema kwamba yeye tayari ameachana ama alikiri kabisa kuachana na star huyo kimziki, na kwamba yeye hakutamani kabisa kuendelea kuwa na sababu yote kuwa na star huyo kimziki, ndio maana ilimbidi kuacha kila kitu, mali na kila kitu ambacho alipewa na star huyo, ili aanze upya kabisa maisha yake. Na upya wake huwa maisha ni vile ni kuacha kabisa hata na wale ma-ex wengine Diamond Platnumz kuto kutaka kabisa kuongelea ama kuto kutaka kabisa kuhusunishwa nao, lakini inaonekana kama Zari akataka kumrudisha kidogo Tanasha Donna kwenye ile old school life ambayo aliishi na star huyo kimziki ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz. So hiyo ndo chikiboo chikibaya, story zote kale ambazo zimeendelea kupeta sana still kupitia YouTube channel yako ya Planta Media. I'm your girl Tupe, ambaye kila siku na kuvaibisha na story kali, lakini vile unaweza usiache kuendelea kupata uhondo mzuri na story kali kama hizi kama tukisubscribe na gonga kengele, ili kila siku kila saa uendelee kula story kali kama hizi na uwe wa kwanza kabisa kuzipata story kama hizi down kabisa hapa hapa kupitia your favorite YouTube channel ndani ya YouTube channel yako hii ya Planta Media.